Unavyojua katika muktadha mzima wa harakati za wanawake kimapinduzi, kulikuwa na tamasha kubwa sana linaendelea ambalo lilikuwa ni kwa ajili ya miaka 20 iliyojaa, miaka 20 iliyotimia ya harakati hizi tangu zimeanzishwa na wale wenzetu ambao walitangulia, wanaharakati mbalimbali, na zilikuwa zinaongozwa na TGNP. Tamasha lilifanyika pale katika viwanja vya Mabibo TGNP, na kwa kweli pale walikusanyika wadau mbalimbali wa kusukuma gurudumu la kuhamasisha ukombozi wa mwanamke kimapinduzi hapa nchini kwetu, na wadau walikuwa wanatoka katika mikoa mbalimbali. Na sisi kama WanawakeLive tulipita pita pale kujaribu kukutana na watu mbalimbali, kubadilishana uzoefu, nini kinaendelea katika mkoa wako, harakati zikoje, tuko wapi, tumetoka wapi, tumefika wapi. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda sasa kuangalia nani tumekutana naye, nani tulikutana naye kwa ajili ya kubadilishana mawili matatu. Nipo katika tamasha la jinsia ambalo linaandaliwa na TGNP katika viwanja vyao ambavyo viko Mabibo, Dar es Salaam, Tanzania. Na huku kikubwa kabisa ni networking katika kuangalia harakati za kumkomboa mwanamke kimapinduzi. Kwa miaka 20 sasa hivi tangu TGNP wameanza hizo harakati zimefikia wapi? Kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Usawa wa kijinsia vipi, haki za kijamii vipi, hayo yote. Lakini ukiacha hilo na tathmini zake zote hizo, humu ndani kuna wanawake wengi ambao wamejumuika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Wametoka kwa ajili ya kuja kujumuika na wanaharakati wengine kwenye hili tamasha. Sasa na hapa pembeni yangu niko na dada ambaye anatoka mkoani. Tutashare naye mawili matatu kuhusu haki za wanawake na mkoa anaotoka. Hali halisi ikoje? Mambo
Mambo poa, habari za WanawakeLive?
salama kabisa. Na za kwako?
Salama.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Shinyanga, ni mtangazaji wa Radio Faraja, nikiwa naandaa kipindi kinaitwa Mwanamke na Maisha.
Hebu tupe picha kamili ya haki za wanawake, harakati za wanawake katika mkoa wa Shinyanga.
Joyce, mambo ya wanawake Shinyanga ni mengi, tukianza kuagawa katika muktadha, labda tukiangalia masuala ya uchumi, masuala ya utamaduni na masuala mengine. Labda nianzie masuala ya uchumi.
Tuangalie ile changamoto kubwa kabisa ambayo inawakabili wanawake wa Shinyanga.
Wanawake wa kule wanakabiliwa kwanza na changamoto ya masoko, hawana masoko, lakini vile vile hawana sauti. Kuna mifumo kandamizi, kwa mfano mwanaume ndio mwenye mamlaka ya kumiliki pesa za mauzo ya mazao ya biashara. Kuna hiki kipindi cha msimu baada ya kuuza zao la pamba, hilo ndio zao kuu la biashara katika mkoa wa Shinyanga. Baada ya kuuza hilo zao la pamba, wanaume wanakuwa wanamiliki zile pesa za mauzo na mwanamke anakuwa hana mamlaka na pesa. Unakuta katika ushiriki wao katika kuzalisha hilo zao, wameshiriki wote, familia nzima, baba, mama pamoja na watoto. Lakini inapofikia swala la mauzo, mwanaume ndio anaonekana kwamba ana mamlaka zaidi ya kumiliki pesa. Kwa hiyo mwanamke anakuwa bado hajawa na sauti, bado hajapewa nafasi ile ya kuweza kumiliki zile pesa. Inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini kuna masuala haya ya masuala ya mila na desturi. Bado Shinyanga tunakabiliwa na swala la mila na desturi. Wanawake bado hawajapewa nafasi kubwa sana kusoma. Japo kweli swala ukiliongelea kwa upande wa mjini inaonekana kama vile limekwisha, lakini ukienda vijijini bado wanawake hawana nafasi sana kusoma kama wanaume. Na hasa ukiwa mwanamke mweupe unaozeshwa kwa ng'ombe nyingi. Huko Usukumani, jamii ambayo inakuwa na ng'ombe nyingi, familia ndio inaonekana kwamba ni familia ambayo inasifika sana pale kijijini. Kwa hiyo bado kuna changamoto hiyo katika upande wa vijijini.
Kwa hiyo kwa ujumla wake sasa, ni mbinu gani zinafanyika kuhakikisha hizo changamoto zinaondoka?
Kuna jitihada nyingi ambazo zinafanywa sana ni kwa mashirika binafsi haya ambayo yanatetea haki za wanawake, lakini kuna wanaharakati wanawake, kuna watu kama sisi watu wa media, kuna wanawake wenyewe. Sasa hivi tunasherehekea miaka 20 ya harakati za mwanamke kwa TGNP, lakini tumeona kwamba moja kati ya mafanikio ni kwamba mwanamke ameweza kusimama na kuongea. Wapo wanawake ambao wanaweza kusimama na kuongea na kutetea haki zao, lakini pia kuna fursa hii ya katiba mpya. Wanawake wameweza kuelimishwa na kuweza kutoa maoni yao katika mchakato wa kupata katiba mpya, lakini vile vile wameweza kuunda hata katika mabaraza ya katiba ya wilaya na kata walikuwepo wanawake wengi ambao walikuwa wanaongelea masuala yao ya wanawake.
Unatarajia kuondoka na nini na huko Shinyanga unawapelekea kitu gani?
Kwa kweli wanawake wa Shinyanga wakae mkao wa kula. Nina mengi ambayo ninayo hapa, nimejaribu kuongea na wanawake wengi. Huyu jaji mkuu nimeongea naye ambaye anasimamia chama cha majaji ulimwenguni, lakini vile vile Tanzania. Kuna mambo mengi ya kisera, mambo mengi ya kikatiba na mambo mengi ambayo yanahusu masuala ya wanawake nimeweza kuongea naye. Lakini vile vile nitawapelekea kuhusiana na hili tamasha zima, kwa sababu ni miaka 20 ya harakati za mwanamke. Nini ambapo tunakitegemea nini? Nini tumeachieve katika hizi harakati na nini ambacho kimepungua ili tuweze, kwa sababu tunaongelea networking, mshikamano.
Mimi na TGNP na wewe peke yetu hatuwezi. Tunategemea mshikamano kutoka kwa wanawake wenyewe, kwa sababu tunaambiwa kwamba ukombozi wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo kwanza mwanamke awe tayari kukubali kupata ukombozi, na ndipo ukombozi utakuja kwake. Kwa hiyo nategemea kwenda kuweka hamasa, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna kitu ambacho kinawezekana bila hamasa. Tunaanza na nia, na nia inakuja na hamasa. Kwa hiyo tupate hamasa kwanza, tuungane kwa pamoja tuweze kutetea ukombozi wetu.
Hongera sana.
Asante.
Haya jamani, mwanadada kutoka Shinyanga, watoto wa kike wameiva kweli kweli, uwezo tunao, nguvu tunazo na nia tunayo. Haya, nipo katika tamasha la jinsia ambalo linafanyika TGNP mwaka huu 2013. Tunatathmini harakati za ukombozi wa mwanamke kimapinduzi. Tulianzia wapi, tuko wapi, tunaenda wapi? Hilo ndio swala kubwa la msingi katika swala zima la usawa wa kijinsia, haki za kijamii zikoje? Tunaendelea. Big up sana TGNP kwa kuweza kuandaa tamasha kubwa kabisa ambalo limeleta hamasa kubwa ya kuweza kuendeleza harakati za ukombozi wa mwanamke kimapinduzi. Na yote kwa yote, kwa kweli tumetoka mbali, tulipo tuko sehemu nzuri, lakini safari bado, safari ndefu, lakini tutakomaa na mwisho wa siku tutafika. Hongereni sana TGNP, hongereni mashirika yote ambayo kwa namna moja au nyingine mmeshirikiana katika kuhakikisha kwamba tamasha la jinsia 2013 linafanikiwa.
Wanawake, wanawake,